Na Doto Elias kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha habari kutoka mikoani, habari zilizotufikia katika chumba chetu cha habari zinasema Rais Samia Suluhu Hassan amekutana na kufanya mazungumzo na Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, ambaye amempongeza kwa kuanza vizuri majukumu yake ya kuongoza nchi. Akizungumza baada ya mazungumzo hayo, Mzee Mwinyi amesema amefika nyumbani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kumjulia hali, kumtia moyo na kumhakikishia kuwa yeye na wazee wenzake wapo tayari kutoa ushirikiano na kumsaidia wakati wowote watakapohitajika kufanya hivyo.
Ameanza vizuri. Ingekuwa ni nyimbo ningesema once more. Ameanza vizuri kabisa na kila mmoja furaha, na kila unamsikia raia unamsikia sasa mama ameanza vizuri. Tulikuwa na rais mzuri sana, mtu mwenye uzoefu wa mambo ya kiserikali, katufanyia kazi nzuri sana hapa. Sasa kaacha mambo haya ghafla, kumwachia mwenziwe. Sasa mama pengine yeye mwanadamu atakuwa na yake, na vile vile kuna mambo ambayo yameanzwa na mtu mwingine na ambayo watu wanayataka, wanayapenda. Tumemshikilia mama, tunataka haya, tunataka sasa, tulieni, mtatekeleza haya. Hilo linafurahisha. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katujalia tumepata rais mpya, kijana mwanamke. Haya yote haya ni mapya haya. Zamani marais tulikuwa sisi wakongwe. Sasa rais mpya kijana tena mwanamke. Kwa hivyo sisi wazee tunakuja kudeka. Kudeka hapa. Je, mama hali gani? Mambo yakoje? Unayaonaje?